Bongo Trendy TV.
Wewe kwa meneja tumechill. Tuna
Yes, of course, mimi naitwa Ali kutoka Mzuri TV, hii ni ya Bongo Trend. Niko na Juma Lokole pamoja na meneja yake Hamisi. Na kwaje Juma?
Safi.
Shwari?
Alhamdulillah.
Umejifunza nini katika safari ya Dubai?
Safari ya Dubai. Safari ya Dubai nimejifunza mengi. Kwanza kama nimeongozana na mtu ambaye mjasiriamali, mpambanaji, mwenye kiu ya maendeleo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, kanifundisha vitu vingi kiukweli. Licha tunaenda kuenjoy birthday na vitu kama hivyo, lakini nimeenda kujifunza vitu vingi sana.
Leo ni siku ya Suti Bega ambayo kazindua duka lake na brand yake ya viatu. Tumeona wafanyabiashara wengi sana wana maduka lakini hawajawahi kufikiria kuzindua brandi zao, lakini Suti Bega akaweza. Kitu gani cha kwanza unaweza kumwambia Suti Bega?
Akaze buti, kwa sababu hivi vitu vinakuwa kama kuna jini zombi linapitaga katikati, vinaishaga katikati. Kwa hiyo Chidi ni kijana na ana nafasi kubwa kwenye jamii, mitandao ya kijamii watu wanamfahamu. Ana upepo wa biashara, kwa hiyo asivunjike moyo. Alipoanza ndipo apashikilie hapo hapo. Yes.
Biashara sasa hivi ni ngumu sana, lakini moja ya viatu ambavyo vimetajwa hapa bei ya kwanza kwanza ni 250,000. Watu wakaona mbona kama nyingi vile.
Rahisi mno wewe kwa kiatu kile tul kile. Angalia ngozi material, unajua wabongo wengi washazoea unauziwa kanjanja. Ukishauziwa kanjanja siku mbili tu imekatika katikati pale kwa jua la Dar es Salaam na joto la Dar es Salaam. Siku mbili ukitembea tu kiatu kimemegeka. Kwa hiyo jamani, acheni, mnaingia tena gharama mara mbili. Ni bora utoe 250,000 unapata kiatu kabisa, hata mwanao kitukuu na vitukuu vinakuja kwa nini? Kujifaidia mirasi ya baba. Maana mirasi siku hizi hata kujenga hatuwezi, hata viatu vya ulisi tusiache. Jamani.
Bwana Juma, tutazungumzia issue ya gari za Diamond ambazo kwa sasa hazitembei, kwa kwamba zimezuiliwa kwa sababu havina vibali, na moja sababu kubwa kwamba hajalipia vibali. Comment yako ni nini? Kuna gari za bosi wako ambazo sasa hivi haziingii barabarani,
No. Zile gari ni za chini my dear. Zile gari ziko chini na unajua barabara za kwetu. Sio kwa anatembelea anaenda wapi? Maana tujiuliza na gari nyingi. Atatoa tu gari from nowhere barabarani mradi mumuone tu wananchi. Jamani vibaya. Sasa hivi atembelea ile gari, anatembelea gari ya kawaida tu, ya kawaida sana. Kwa hiyo sio vitu vya kujaji sana. Angalia na mitoko. Sio kila sehemu tu aende basi mradi aende. Ana gari moja, ana gari 100 zaidi ya. Jamani.
lakini licha ya kuwa na gari nyingi sana, lakini zile gari ambazo wamezinunua ndio watu wengi wanatamani kuziona zikiwa barabarani,
Barabarani basi kama chizi tu apoteze, kwa sababu my dear nikwambie kitu kimoja. Full tank ya gari moja ya zile gari kama milioni na full tank hiyo milioni na inakula mafuta si kidogo. Kwa hiyo hawezi tu from nowhere atoke huko basi anufaishe wa Tanzania basi wafurahi anione sasa mimi ndio Diamond nipo barabarani na magari yangu. Jamani vibaya hivyo jamani.
Sio mambo ya kodi Juma.
Kodi ya nini? Nani anasema mambo ya kodi? Yaani mtu katoa gari kanunua shilingi ngapi?
Mmoja hivi
Subiri kwanza, gari kanunua shilingi ngapi?
milioni na kitu,
Kwa hiyo imshinde kodi hapa, wewe na kuingia akilini. Alileta kazi gani?
ndio watu wanachosha.
Wanaosema ni wale walioshindwa kufafanua, wenye ambao hawana hasira ya maisha. Yaani mtu anunue mabilioni, mamilioni ya hela gari, imshinde 200,000 hapa ya TRA kweli? Nyie mna akili?
album tunaisikia.
Albamu ya nani? Ya nani? Mmetumwa, mshalipwa tena mje kumpromote. Kwa hiyo mimi niongee nimpromote mtu kitu chake kimebuma, sina muda huo. Ongeeni maswali mengine.
Kwa balozi.
Asante.
Fresh size gani hapa tunavaa Juma?
42 unakununulia? Unakununulia?
Juma, tuzungumzie issue ya Alikiba pamoja na Shilole. Ilizua tafurani na mtafaruku. Watu wengi wakaja, Juma jamani, Juma Shilole. Alichofanya Alikiba wengi wameona kama ni ushamba vile. Comment yako ni nini Juma?
Kwanza mimi comment yangu kwa sakata ambalo limetokea juzi. Shilole ni mtoto wa kike na hususan wewe mtoto wa kiume kubishana na mtoto wa kike kidogo inakuwa haipendezi. Umeelewa vizuri? Japo Shilole ndo kaanza, Shilole ndo mgomvi, alianza kuchokochoko na maneno kama haya hapa na pale. Haikupaswa pia Alikiba kumuongelea Shilole. Kuna kitu fulani vimemshushia kidogo heshima. Tunajua watoto wa kike baadhi yao wengi tantalila drama ndio kwao. Yeye anajulikana si mtu wa drama, kwa hiyo hakupaswa kufanya vile alivyopaswa. Yeye anajiita mfalme, alitakiwa akae kimya, basi funika kombe mwana haramu apite. Japo kuvumilia kustahimili katika kitu ambacho kinauma, kitu kama followers inaonyesha kabisa dhahiri kwamba Alikiba aliumia kwa Shilole mambo ya followers. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu gani kile ambacho wewe ushajiita king unabishana kisa kuzidiwa wafuasi wa Instagram kweli?
Lakini Shilole alichomaini kwamba Alikiba alimwambia kwamba hakumwalika kwenye launch ya albamu yake.
I make sense.
Lakini video ukiziangalia unamuona kabisa Ali alimposti na alimwalika na alimtangaza kwenye ukumbi. Shilole alimaindi sana.
Ile inaitwa adui yako usimchagulie silaha. Yeye alimwalika na alikuwa anajua kabisa ujio wake wa Shilole kuwepo pale, na comment aliiona ya Shilole kumshukuru pia. Japo alisema kwamba kuna watu ambao ndo waliposti kwenye page yake, si yeye, lakini yeye bila idhini yake yeye, basi hata huyo meneja hana nguvu ya kumwalika mtu ambaye yeye Alikiba hamtaki. Umeelewa vizuri? So yeye ile ilikuwa ni silaha yake kwa Shilole. Ilikuwa Shilole alimuanza, yeye alimalizia hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tit for tat tuzalilishane. Kwa hiyo kwa staili hiyo. Kwa hiyo uwepo wa Shilole Alikiba alikuwa anafahamu.
Sasa Juma, ile issue mlionekana kama mmepromote sana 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 sana.
Wakina nani?
Hasa wewe ulionekana kama ni mmoja wa mtu ambaye wanachochea.
Mimi huyo.
Chochea moto.
Ulikuwa ukiposti kila ambacho kila shule ambayo akijibu mapigo ulionekana kama una support. Kuna baadhi ya watu walichukulia ile pale kama utimu sasa unaingia.
Okay.
Kama utimu unaingia.
No. Mimi peji yangu watu wasiofahamu, mimi ni mbea bwana. Peji yangu naiendesha kimbea. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo lolote linalotokea mtandaoni halijafika mtandaoni, natakiwa niwahabarishe watu kwamba kuna kitu kinakuja, kitu fulani. Kuna kitu kimetokea mtandaoni, kitu fulani. Na ndio maana ya umbea na raha ya umbea. Kupokezana, umeelewa vizuri? Sio kwamba nashabikia kwa sababu tu Alikiba, no, pia sawa, sipo timu yake. Lazima nishabikie mwenzangu anapoharibu. Umeelewa vizuri? Mbona wao wanashabikia kwetu yanapoharibikiwa timu yake?
Lakini nasikia Juma bwana wewe, yani hata kama Chibu akikosea. Niliwahi kupiga story na Kwisa of course.
Aha.
Na Kwisa aliniambia mimi nachogombana na Juma hasa kwenye kipindi chetu kile cha ICU ni Juma kwamba hata kama Diamond atakosea, Juma atamdefend kwa namna yoyote.
Tumeweka matabaka ya kipindi. Yeye amekuwa, yeye ni timu Kiba. Yeye ukiangalia kipindi ni timu Kiba, kwamba Kiba pale anataka ateleze vipi, yeye atamkingia kifua, ataruka, atapiga makelele ili yani mradi tu Kiba asifanye nini? Pale mtu ambaye hana utimu mkiniambia ni Maimartha. Maimartha hana utimu. Maimartha yupo katikati. Kwa hiyo ina maana yeye kashajitegea, anataka kujifanya kwamba sipo timu, lakini jambo la Diamond likija yeye anakuwa kwamba analichukulia, analikuza liwe kwa ukubwa, aonekane kwamba Diamond amekosea na vitu kama hivyo hapo. Sasa siwezi kukubali Diamond bosi wangu.
Sawa, ni protocol ya uandishi wa habari. Of course kipindi chenu ni kikubwa. Kwanza hongereni sana, mnafanya vizuri sana, mnaua sana, mna basti kinoma.
Asante. Shukran. Shukran.
Ni professional. Tumeambiwa tu balance.
Okay.
Tusiwe upande huu na upande huu.
Okay.
Show ni kubwa. Juma hamuoni kama mnaiharibu kwa namna yote.
Hatuharibu kwa sababu show yetu ni tofauti na vipindi vingine vya TV show. Sisi ile ni kama reality show. Tumeiweka reality show, ndio maana hata sisi wenyewe tunapokosea basi huwa tunayaanika ya kwetu hadharani. Kwa mfano shughuli ya Kwisa. Shughuli ya Kwisa mimi nilikuwa na haki ya kuisifia mwanzo mwisho, hata kama kulikuwa kuna mapungufu, lakini nilikuja nilielezea mapungufu na mwenyewe nilimwambia Kwisa, hujapendeza, umevaa suti mbaya, suti imekuruka njiwa. Hivyo. Kwa hiyo sisi kuweka utimu kwa sababu hii inajulikana wazi kwamba Diamond na Alikiba ni wapinzani. Kwa hiyo isipokuwa na utimu pia pale wa Simba na Yanga pia kwenye timu hatutonogesha kipindi. Kila siku tuwasifie watu bila kuburuzana, kugombana, kukwaruzana, kipindi hakiwezi kunoga.
Sawa, Juma, kuna kitu nataka nikuulize. Inasemekana kwamba wewe ni mbea. Faima na Rayvanny sasa hivi wamerudiana na mapenzi moto moto.
Warudiane aliosema karudiwa nani, waandishi wa habari? Warudiane nani kasema karudiwa? Arudiwe kwa njia ipi? Mchawi niko pale katikati, anarudiwaje yule?
Una ugomvi na Faima?
Sina.
Sasa kwa nini?
Sasa kwa nini mnachukua vitu mnanukuu vitu vya uongo? Hajarudiwa mtu.
Lakini imeonekana
Wewe subiri hapo hapo.
Mbona Paula anaposti vitu kama anaibiwa vile?
Hebu sikiliza wewe. Sikiliza kwa makini. Mchawi tumpe, lakini sifa yake ya kupakwa ungo tumpe. Paula kashika usukani.
Ndio.
Paula ndo mama mjengo sasa hivi. Paula ndo kila kitu. Kama yeye mnasema yeye karudiwa, mwambieni amposti bwana. Yes, ndio mama mjengo aloanza.
Lakini umeonekana kama wako
Nguvu ya kumposti bwana anaitolea wapi? Paula kila wiki anatumiwa $10,000 na Rayvanny.
Na siku labda Faima akamposti Rayvanny, Juma una nini la kusema?
Kwa macho yangu. Nani?
Nani?
Bibi akamposti bwana.
Haiwezi nani bibi kafanya? Ajitoe ufahamu. Lakini bwana kumposti bibi haiwezekani.
Lakini Juma wale ni wazazi of course.
Bibi anatafuta, anapita na upepo tu. Anapita na upepo, aongelewe. Hapo kiniambia nitakukubalia, lakini kuna wazazi kaokaza mama Maria Nyanili, mama nini sio Mandela itakuwa yeye.
Juma wale ni wazazi. Huoni kama
Lakini kama wanapasha viporo vile wazazi.
Kipolo gani? Tushavuka huko. Tushavuka. Anaolewa Paula, amjui? Na peni exclusive. Anaolewa. Ndugu zangu. Akirudi chuo, anarudi very soon, anarudi. Kwanza chawa kinaenda Uturuki. Na safiri naenda kumfuata Uturuki. Alafu nikirudi sasa narudi naye bibi harusi wetu. Tule kule sasa hivi anafanya shopping ya vitu vya harusi na mama mkwe.
By the way mimi nataka
Mtu ambaye ana nguvu ya kuicontrol familia, mtu ambaye anamsaidia. Unajua Paula ana akili sana. Anamshauri mambo ya ofisi, mambo ya business, fanya hiki, acha hiki, achia hiki. Sio mtu ambaye kila siku kila wiki naomba hela nikapige picha, na hizo.
Juma hapo kwenye mambo ya ofisi.
Nini?
Juzi Damange hapa, dada yetu wa taifa, au sio? Ameposti picha. Kwanza aliposti hoteli ya Liva. Akasema ile hoteli anamjua ni Mkenya na nini na nini, kwa sababu sisi tumeonekana wabongo kama akili zetu haziko nini na nini, kwa hiyo tunatumiwa sisi kufanya promotion.
Okay.
Na alisema akitokea mtu wowote wa kuoppose hicho kitu, atamtaja mtu kwanza mmiliki wa ile hoteli, kuanzia majina ya kwake hadi ya ukoo.
Hadi vitukuu. Sasa nyinyi mnavyomjua Mange anaulizwaga, ina maana ushahidi hana. Anauliza sasa hivi labda ndo alitafuta kulizua.
Hii video nimtumie?
Amtumie kweupe. Sasa wewe, sisi wa Mbeya, yeye ni Mbeya. Taaluma yake ni umbea. Kajua kwenye fungu la Wambea. Ina maana sisi wa Mbeya tuwekage kipolo cha jambo. Tunapolipata tunalizua hapo hapo. Umeelewa vizuri? Alikuja kusema Rose Rose ni fake, alisema yeye. Alileta mpaka vidude, si vimepanda na kushuka. iPhone fake, alielezea iPhone na kila kitu. Kwa nini usimtaje muhusika wa kile jambo, jambo likaisha, unaweka kipolo cha nini? Juma gani tena na wewe mwandishi, wewe umeshapita.
Diamond. Tumeona Diamond akumposti kwenye birthday yenu.
Wema sisi wewe Wema tangia mwezi wa 9 sijui wa 10.
Lakini Diamond akuposti.
Labda yeye Mwema mposti mwenzie. Jambo la kawaida hilo.
Sawa, Juma, nilipiga story na baadhi ya wasanii, sio vizuri sana kuwataja. Wakasema kwamba subiri, wakasema kupitia kipindi chako cha ICU wamewapangia, yani kuna siku kijaa kwenye target zao na nini.
Wataje?
Mara nyingi hawapendezwi na vitu ambavyo unafanya.
Watanipiga au?
Of course mimi sijui atakufanya nini Juma. Na watu sijui mikorogo na nini na nini. Baadhi ya watu Juma vile vitu wanachukia. Tunapomsema mtu kwenye kipindi cha ICU, baadaye tunampigia simu tunamwambia bwana tumekusema bwana kausha.
Hapana, sinaga desturi hiyo. Pale nipo kazini, na uzuri wa wasanii wote ambao tunawataja pale ni uhalisia kweli wanakifanya kwa kitu. Unajua Mbeya si kama anaongea uongo. Mbeya anaongea ukweli, lakini kinachotakiwa yeye hajatumwa. Alafu kingine, na ndio maana tunaweka kitu kimoja hivi, tunaongea ukweli tukiwa na evidence zote. Hatuongei kitu ambacho hakina ukweli wowote. Sisi hatutumwi na mtu, sisi tunafanya kile ambacho kinaonekanika. Wewe ni kioo cha jamii. Wasanii wengi wana fake life. Sisi tupo pale kwa ajili ya kuwaambia kwamba hii ni fake life. Leo akiwaita nyinyi hapa online TV akiwaambia jamani, kama Nisha akawaambia jamani nimenunua nyumba mimi, si kumbe nyumba kakake. Haya, mko mnalijua hilo?
Nyumba kakake jamani.
Ya Romi, nani Romi ipo zake South Africa. Sisi ndio tumeenda kulifukunyua hilo. Lakini mlijazana pale, vichwa vimewajaa, nafikiri element. Jamani kanunua nyumba na kuanza kuwasagia sana wengine. Kumbe nyumba si ya kwake. Yeye ni msimamizi wa nyumba. Hamlijui hilo. Na sisi tumeenda kulifungua.
Hebu tuibie siri katika ndoa ya Kusa na Anti.
Kusa na Anti. Ndoa gani?
Ile ni ndoa ama ni kiki? Kwa maana tumeona video pia imetoka ya ngoma ya I Wish ya Kusa, watu wanasema kama ni kiki fulani vya kupush muziki wa Kusa.
Familia yangu jamani, aniacheni.
Bwana sikiza Juma. Mara nyingi
Likifika kama likiwa la ndoa basi mtaambiwa ni ndoa.
sawa,
Wewe mkubwa jiongeze.
mara nyingi umekuwa muanga wa, tunaona mara nyingi sana ukiacha achika, ukiacha achika. Juma, ina maana gani?
Ukiacha
Ukiachwa achika.
sijakuelewa.
Umekuwa ni muanga sana. Inapotokea mapenzi watu wame break up na nini, wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unawashauri sana, yani kwamba unapoachwa achika.
Unajua katika mapenzi yoyote pale inapofikia kikomo Basi hama hakika huna budi kuyaforce yaendelee. Mungu pale ndo kakustopisha kwamba hapa hili lilikuwa ulianzia hapa ukaishia hapa, basi hapa ni mwisho kwako. Utakiwi kuforce. Unapoforce yatakuja madhara makubwa zaidi ya hayo ambayo yamekufika. Na ndio maana washauri muda mwingi, jamani, mkiachwa hachikeni, msiforce mapenzi yaendelevu. Mapenzi ni mabaya sana, ndio maana leo wanachomana na mikaa huko ndani, wanapigana bisibisi za utumbo. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kuforce mambo. Kwa hiyo neno ukiachwa achika, sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo atakayesema yala, ujue limemfika.
Inawezekana Faima hajafika hapa kwa sababu yako Juma.
Nini?
Inawezekana Faima hajafika hapa kwa sababu yako.
Aka. Mimi ndio nimemshika miguu.
Sasa tunajua
Kwanza sijui hata kama Faima alikuwa na mwaliko hapa.
waliko.
Hujapita kwenye page ya Chidi Design?
Kwa Chidi.
Ah, Juma.
Ah, mimi niko busy jamani na DM zangu. Mimi DM zangu za moto sana.
Aje.
Sijajua jamani.
Hivi issue ya Ruby na Moze unaionaje?
Kapo jamani, kapo.
Kapo yao.
Ruby na nani? Na Mose Yobo. Nzuri sana. Nzuri sana.
Unafiki.
Sasa mbona kama umecheka hivi?
Unafiki gani?
Kicheko hicho kicheko kimetutisha Juma.
Hamna, sasa mimi kucheka si ndo kaida yangu. Mimi napenda mahusiano yao. Mahusiano muda anaganda aende mbele. Baadaye akiyeyuka na yeyuka anaanza tena. Yakuja anaganda. Hivyo hivyo ndio mahusiano ya watu maarufu yanakuwa hivyo. Yanagandaga katikati.
Hivi Juma msanii mkubwa kuonyesha juzi Diamond ni alituonesha tuseme hekalu lake ambao wananunulia viatu. So baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona kama ushamba na nini, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz na inakuwaje anatuonyesha viatu na nini?
Ha?
Kuna watu ambao Juma sio ma celebrity wala sio ma star, wanasema wana viatu kuliko yeye.
Ushasema sio mtu maarufu. Mtu maarufu, raha umaarufu bwana, uonyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu akufanya nini? Kakujalia. Kuna leo hao wanajiita ma role model. Wanatamani kuwa kama Jux, wanatamani kuwa kama Diamond. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuishi kuwa kama wale, lazima wale waonyeshe kitu gani wanakifanya kupitia kazi wanazozifanya, ili na mimi niongeze juhudi. Kama nipo shule nisome kwa juhudi, kama ni mwanamuziki basi nipambane na muziki wangu na mimi nifike kama wale, ni wazidi hata wale. Ndio maana halisi wa kuwa mtu maarufu. Mtu maarufu sio tu kuficha ficha vitu. Ukificha ujue huna. Ndugu yangu huna. Mwisho wa siku mtasema mtu anavaa kiatu pea moja.
Oya, Juma za ndani zinakupa za ndani kabisa.
Anarudia nguo. Umekuwa momo tena.
Napenda anachokifanya, that's why nimesema hicho. Bwana Juma kwanza unatembelea hali hapa. Hongera kwanza kwa hilo. Lakini unasemaje?
Asante.
Juma kujifanya na hela, Juma kujifanya mpashukuna bwana, kumbe yule Juma ka squeeze account yake ya Instagram ka mute, alafu kapewa hela na wana fulani tu hawakuzia account, afu arudie account yake ya zamani, yeye awape hii ambao anaikuza kama backup.
Juma kapewa hela, Kitenge kapewa hela, Mwenjako kapewa hela, Udakutizi kapewa hela, watu Faizali kapewa hela, watu wote tumepewa hela.
Sijui Juma. Yaani hao wengine ndo nasikia.
Kwanza mimi hapa ile gari yangu nawakumbushe tu kwamba ile pale nilipewa birthday yangu nilipewa na Diamond. Si kwa birthday yangu. Ndio ile gari nilipewa. Sasa sijui mnasema gari gani labda. Ndio hiyo ndio jibu langu. Hapo mmesahau jamani ndugu zangu. Mnajitia uziwi msopoa na Mungu.
Tunakatwa taratibu taratibu Juma.
Mnafanya?
Tunakatwa mshahara.
My friend. Kato kidogo kidogo. Yule ana njaa kavuka huko. Kavuka huko. We.
Sasa Juma utatuambia ukweli we?
Nakwambia na soon utaona badilisha gari.
Ah, Juma.
Very soon nabadilisha gari. Yaani nitawashangaza, nitawafurahisha.
Hivyo. Aina gani tu?
Siwezi kuambia, wachawi sana watoto wa siku hizi.
Alafu Juma wewe ni mbea na watu wanataka kujua ya kwako. Vipi kuhusiana na yule mwanamke alikuwa anakulilia?
Mwanamke gani bwana?
Alikuwa anakulilia bwana Juma.
Jini. Nani?
Jini.
Alikuja tu kutaka umaarufu, sio hamna.
Lakini Juma mwanzoni ulichukulia issue serious.
Ya, mwanzoni nilijua hivyo, baadaye nikaona ananitumia issue hivyo poa, akanitumia message DM nakumbuka. Kama Insta imepoa hivi tuichangamshe, nikamwambia shika adabu yako. Koma. Uchangamshe na nani? Kwa hiyo ilikuwa tu drama hiyo.
Haina noma Juma.
Haya, asante.
Asante bwana.
Shukrani pia.
Neno moja tu kuhusiana na albamu ya ndugu yetu.
Albamu ya nini sitoi kiki jamani, kama vimebuma vimebuma. Mmelipo waandishi eh?
Juma anasema tunampromote.
Kasitaki kupromote albamu.
Tunampromote wewe.
Anasema tunampromote.
Samani nikija kwangu naomba mje kwangu mniulize kuhusu ya kwangu. Siongei ya mtu.
Bwana tuseme asante. Ameisha bwana meneja.
Maswali yameisha.
Bongo Trendy TV.